Kaeni chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nasikia sana kunyenyekea nikiwa hapa mbele, nikijua kwamba ni nafasi ambayo umetupa ili tukaweze kukua kiroho vile jinsi Mungu anataka. Nanyenyekea sana nikijua kwamba umekuwa na moyo ambao ni wa kunyenyekea ili watoto wako wakue kiroho. Mungu na akubariki sana. Kwa majina anaitwa Mama Ian, nimeokoka, napenda Kristo wa Mungu kwa kuniokoa, na mahali nimefika ninajua tu ni kwa rehema zake. Niko na familia, niko na mme na watoto wangu. Kuna mambo ambayo nasemaga mara mingi hata nikiwa kwa nyumba yangu ya kwamba kana kwamba kuna kitu ambayo tunaweza yani kuwa tunaringa naye ni kujuana na huyu Mungu, na si tu kujuana na huyu Mungu, kujuana na Mungu jinsi yani vile inahitajika. Sasa nilikuwa kuna mahali siku ya Friday nilialikwa Ranja wa hapa Nakuru na nikaweza kuhudhuria. Kuna mambo nne ambao nitashiriki na nyinyi, nitagawa na nyinyi ambao tulipewa na mtumishi wa Mungu, na ni mambo ya baraka. Kabla sijaingia kwa neno, tulinenewa kuhusu ofisi nne ambazo ni za maana, ambazo tunastahili ama tukiwa duniani tujue kuziheshimu na ili tukaweze kupokea. Alinena kuhusu ofisi ya Mungu Baba aliyemuumba wa kila kitu. Lazima tujue Mungu ni nani. Mungu tunastahili kuenda nje kwake, na njia inakaa nje, maana kila kitu kizuri kinatoka kwake. Jinsi nimesimama hapa, kama si yeye singeweza hata kusimama. Ofisi ya pili alinena ni ofisi ya president, mkuu wa nchi. Akanena ya kwamba kwa kuwa tunapinga sana ambao Mungu amechagua, akawakubalia kukalia vile viti, naye Mungu hupiga nchi. Akasema ya kwamba we hujawekwa hapo upige, umewekwa hapo uombee, umpende jinsi alivyo. Kwa nini Mungu alimweka? Siangeweka mwingine? Si Mungu alikuwa na nguvu ya kumuondoa kabla tujafika pale, lakini Mungu akaona ni yafaa awe amesimama mahali pale. Akasema ya kwamba yule anayeongoza nchi ako na baraka zake. Kwa kukasirika kwake kuna maafa, furaha yake ina zile baraka. Hiyo ofisi ingine ni ya mzazi, parent. Akanena ya kwamba wengi wetu hatuna ile mafanikio, yaani tunakaa maisha ya umaskini. Sisi ni waombaji, wengine ni intercessor, wengine yaani wanafunga mpaka kukula na kunywa, wakiwa Mungu nibariki, nipanulie mpaka. Lakini kwenye ametoka nyumbani, yaani hana ile heshima. Akatupeleka katika Ephesians 6:2 ambayo inanena kuhusu kutii mzazi. Akanena na kusema atakana kwamba mzazi alikufanyia kitu gani. Maandiko inasema ya kwamba nyinyi watoto kuna vile mtafanyiwa. Utakaa miaka mingi duniani, mali itakukubali kwa mikono yako. Lakini haikusema ya kwamba mzazi asipokulea vizuri atafanyiwa nini. Akasema kwa hivyo mzazi ni mzazi na ako na baraka. Miaka mingi duniani utakaa kwa sababu ya huyo mzazi. Hiyo ofisi ingine alinena ni ya pastors, kuhani. Akasema ya kwamba wakati unaona mafuta kuwa mtu wa kuheshimu. Akasema ya kwamba usiwe wa kusoeana sana na mafuta mpaka inafika kiwango unasahau huyu ni mtumishi wa Mungu, unaanza ile inaitagwa masoeana, yaani unamsoea sana, inafika mahali hata jina lake. Hey, alinena akasema kuna wengine wanapiga simu wanaita mpaka pastors jina yake, wengine anamuita sijui baba fulani. Akasema ya kwamba hiyo masoeana inaweza fanya mafuta iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu hata akiachilia baraka juu yako yasikusaidie. Wewe utaishi kusema wale wengine wanaombewa, wanapona, wanapokea. Kwa nini mimi? Kumbe umesoea. Kutoka akanena kuhusu mtumishi wa Mungu ya kwamba yeye pia anaitisha katika ulimwengu wa kiroho, amepewa hiyo nguvu.
Kuamuliza chochote ambacho tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Niliona ni vizuri kugawa na nyinyi, pengine tumeishi katika hali ya maombi na hatukutambua ni nini tunastahili. Tunapenda sana, tunamuombea, lakini iwe na ile kuheshimu hiyo kiti, na Mungu wetu atatupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo niko na neno fupi sana kwa sababu ya masaa yetu, na sana sana nilipokuwa na omba Mungu sana nipe neno ambalo ni la wakati. Mungu mwenyewe alinipa neno na ni kuhusu nimekuwa saa hii nimeongea kuhusu kuzoea mtumishi wa Mungu. Kuna yale mambo wakati tulikuwa tunaokoka tulikuwa tunanyenyekea. Nakumbuka hata tulikuwa tunalia. Ukikumbuka dhambi zako, ukikumbuka yale umetenda, na huyu mwana wa Mungu amekusamehea, amekurudisha katika upendo wa Baba. Sasa nikajiuliza ni nini iliendelea baadaye, kwa sababu tunakuja katika laini nzuri. Nikaona kama Yesu angekuja hiyo wakati Mama Yani alikuwa amepiga magoti akisema nimekubali huyu Yesu, ningeenda na yeye, ungeenda na yeye. Lakini ni nini iliendelea? Tuliendelea kumzoea. Unazoea Mungu mpaka unaona ni kama kawaida kuenda kanisa, kukalia kiti, kuimba, kusikia neno, hata pengine hatulitilii maanani na kutoka. Na nikaona ya kwamba unapomzoea Mungu, kama vile tumeongea kuhusu mtumishi wa Mungu, unaenda yani hata unapangana dhambi, hata kwa Biblia inanena yeye mwenyewe unapanga dhambi na unaona ya kwamba nitaingia katika ile dhambi. Hiyo ni dhambi ya kupanga. Lakini maana tumemzoea Mungu, nasema si nitatubu, si huyu Mungu ni wa rehema. Na katika maandiko bado inasema usichukulie neema yake bure. Ni kweli yeye ni mwingi wa rehema, lakini tutaishi kuwa watoto vile tuliokoka. Si lazima tuendelee kukua. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie katika neno la Mungu kwa dakika chache tu, na Mungu atatubariki. Naenda katika Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu 13:24. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Umepata? Bwana Yesu asifiwe. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kuna huyu mlango mwembamba ambao lazima na hata sisi tuondoe yale mambo tumebebana nayo, maana kuna wengi watatamani lakini hawataweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko inasema ya kwamba kunao waliumbwa kwa sababu ya ile siku ile baya, ama Kiswahili ile siku ya ubaya. Tujitahidi sana kufanya yale mazuri machoni mwa Mungu. Tujitahidi sana tukijua kwamba Mungu si wa mchana tu. Hata wakati giza litaingia, yule Mungu atakuwa yule Mungu alikuwa mchana. Ile mizigo tumebebana nayo, hiyo mlango hatuwezi ingia nayo. Inawezekana tu mimi kama mama yangu nikiangalia mwenzangu na ile kuhukumu, bado hiyo ni mizigo. Maana usihukumu ili usihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na situondoe hizi mizigo mizito ili tukaweze kuingia katika hii mlango nyembamba. Kristo hahitaji hizo mambo mambo. Kristo anahitaji tu utakatifu. Tuwe watu wa yani, sijaokoka kwa sababu ya pasta, sijaokoka kwa sababu ya mshirika mwenzangu. Nimeokoka kwa sababu nahitaji kuingia mahali pale. Na pale hakuna kale kadhambi ati ako kadhambi ni kadogo sana. Pengine Mungu hata hatashughulika. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu ni yule mchana na ni yule usiku.
Na habadiliki. Mwanadamu anaweza akabadilika, mwanadamu anaweza akafanya yake katika siri, hey, lakini yeye ni yule Mungu. Hata watu wote wakigeuka, atabaki kuwa Mungu. Nilikuwa nafikiria wakati wa Nuhu, nikajiuliza, ni kweli tunaonaga kama sisi ni wa muhimu sana, eh? Ni kweli sisi ni wa muhimu, lakini ujue Mungu ni Mungu. Alisema yani hata anashindwa kwa nini niliumba huyu mwanadamu. Yaani anafika mahali angalia, yaani ile harufu inafikia Mwenyezi Mungu ni chafu, sio manukato yale mazuri, mpaka akaiangamiza dunia. Watu tunasahau yule Mungu ndiye ako siku zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. 25. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango, mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atawajibu ya kwamba siwajui mtokako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si Mungu atuhurumie. Tumeishi kukuja kanisani, wengi wetu Thursday, wengi wetu Tuesday, na si Mungu atuhurumie. Isifike hapo kwetu. Ati Mungu, yaani mwenye nyumba amefika, nawe yuko kwa mlango, mpaka Yesu anasema hapana. Ukisoma hapo chini inasema ya kwamba sikujui, siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho kinatuondoa katika njia za Mungu? Tukijua weakness yetu tutaweza kufaulu. Na tena lazima tukubali hatujakamilika. Sisi si wazuri, tunahitaji tu neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana atakana kwamba tupate vitu zote tunatamani. Hata mimi naambia Mungu nataka baba yangu nipe, lakini kuna siku ambayo mimi peke yangu, si mimi na baba Ian, mimi peke yangu, atakana kwamba napenda hao watoto sana, nitaenda peke yangu kwenye nitatokea, au itakuwa na saa ya kusema Mungu nisamehe. Na vile nilikuwa nakuja kanisani, naanza kuambia Mungu nilikuwa huyu, unakumbuka wapi nilikuwa naimba, unakumbuka nikatoka hapo nikaenda mji wa Nakuru, nikafanya hiyo, itakuwa hadithi. Lakini matendo yako, matendo yangu kweli inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende katika Waebrania. Waraka wa Ibrania 12 verse 1. Tumepata. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo mizito na dhambi ile itusigayo kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe. Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliwekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungukwa na wingu la mashahidi. Siku ingine nikaambia watu mahali tulikuwa ya kwamba kama unataka kujua kama umeokoka, hebu uliza wenye hawajaokoka. Maana hao ndio tu wanakuangalia vizuri. Mimi mshirika pengine naweza sema si anakuja kanisa, si anaombaga. Tumezungukwa na wingu la mashahidi ambao Mungu ameweka. Inawezekana nikasimama hapa na niseme nimeokoka, lakini maneno yangu na matendo yangu yanapelekana kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni swali kwa kila mmoja. Hii hawa mashahidi ambao wamewekwa kama wingu, Hawa mashahidi ndio wanasikiaga wakisema yule mama Gifton, na kweli huyo mama ameokoka. Yule baba fulani, na kweli ameokoka. Kwa nini tusikuwe na wasaidi ambao watakuwa wananena na huko nje? Hata kanisa letu tunavutia wengi kwa matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe sisi ni milango, tunakaa pale tu, yaani wewe mwenyewe huingii, na mwenzako na wengine hutaki waingie. Unazuia mpaka wenye wako nje. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tukue kama kifuti, yani tunawafuta tu kwa matendo yetu. Wacha tukue kama taa ambayo inaleta mwangaza. Maandiko mengine inasema ya kwamba tuwe chumvi, lakini si chumvi tu, chumvi yenye ladha. Katika yani popote unaenda, tunakuwa na tuseme groups ama mambo ikifanyika katika kijiji. Wacha tukifika mahali pale inasemekana Mama Jones, mama weje, tunataka ufanye hii na hii. Situkue chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ni mwaminifu na najua ya kwamba atatusaidia. Maana ya kwamba maandiko inasema ya kwamba wakati mtajua ukweli, naye ukweli itawafungua. Kwa hivyo wakati hatujui, lakini wakati tumejua ni kwamba tu Mungu tupe tu nguvu ya kutenda jinsi unataka tukakae. Ni kweli sisi tuna mwili wa nyama, lakini tusikuwage wale watu wa kuongea tu hiyo. Mungu angalia tu, anajua. Na ndio akatuma Yesu na mwili wa nyama, ingawa alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikai sana, tuende katika Wakolosai. Okay, turuke, sorry, Joshua. Tusikie kuhusu huyu mtumishi wa Mungu. Joshua 24:15. Joshua 24:15. Hapa ni Yoshua alipoangalia wana wa Israeli na akaona ya kwamba vile wameamua. Hapa inakuwa uamuzi wangu mimi mwenyewe. Yoshua alisimama na kusema, mimi na nyumba yangu, si mimi na mtaa wetu, Mimi na nyumba yangu tutafanya hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na situsome Yoshua 24:15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa amefika mahali akaona ya kwamba nimewaambia sana, lakini akasimama na kusema, leo chagueni mtakayemtumikia. Si tunajua nani tumechagua, si tumeamua. Lakini hapa si kuamua kwa Mama Ian na mama fulani. Unaona, wakati tulikuwa youth, mimi nilikuwa naona tunaitana kijiji mzima. Kama ni saa 9 napita kwa huyo, napita kwa huyo. Masaa yote inaishia kwa barabara. Hapa ni kuamua mimi mwenyewe. Huyu Mungu ambaye ninatumikia, ninambeba aje? Tunaweka mpaka limit. Tunaona Mungu ya kwamba tuna nitumia dakika kidogo tu. Kuna mtu ambaye mtoto wake aliambia, aliuliza, huyo mtoto aliuliza babake, Mungu anakuaga nje? Na akampeleka katika kiwanja cha ndege, akamwambia, wacha nikuonyeshe. Si hii ndege ni kubwa sana? Ikiwa chini ni kubwa, lakini wakati ilipaa ikaenda mbali, akamwambia wacha nikwambie, wakati tumemkaribia Mungu anakuwa karibu nasi sana na anakuwa mkubwa kwetu, lakini wakati tunakuwa mbali naye hata anakuwa mbali nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumkaribie huyu Mungu na ili akuwe mkubwa kwetu. Yeye ako na kila kitu ambacho unatamani. Wachana na hii miungu ya Amori ambayo inatajwa hapa. Na ndiyo Mungu akaongea na wana wa Israeli akawaambia ya kwamba nitakapowapeleka katika ile nchi, kumbukeni kuna mataifa saba. Bwana Yesu asifiwe. Hao mataifa saba Mungu akiwataja alijua wako na zile miungu zao. Akina Peresi, Girgasi, Hivi, Amori, hao wote ni wengi, ni saba. Lakini akawaambia, hey, sitaki muingiane na wao. Mimi naangalia sababu. Si wale mataifa walikuwa wanadamu, si waliumbwa na Mungu? Lakini kwa nini anasema sitaki? Kwa maana Mungu sio binadamu. Mungu huona mpaka kesho yetu.
Kwa sababu vile mnaingiana na wao ndio wanakuwafuruta kwa miungu zao. Nyinyi mnafurutwa na wao katika miungu zao. Bwana Yesu asifiwe. Na si Mungu atuondolee akina Ahivi, akina Girgashi katika njia zetu, na ili tukaweze kumtumikia. Ikiwezekana, kuna kitu moja nasemaga, hakuna kitu tamu kama kuwa na mtu mmoja amekaa karibu na yeye, huyu ni mimi nilimfuruta na huko ndani, huyu ni mimi nilimleta katika nyumba ya Mungu. Hata mbinguni inajulikanaga hivyo. Situkue wale watu wa kufuruta kuwaleta. Hawa akina Monica ni kuwaombea hata kama ni usiku, tunawaitisa hao wako na huko, waje wajue Mungu wetu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tukuwa na wivu ya kukaa na hii furaha ya Mungu? Si unasikia vizuri ama ni mimi peke yangu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia vizuri. Nasikia kana kwamba kuna siku moja tulikuwa tunasoma maandiko na dada yangu mahali, anakumbuka najua. Na tulipokuwa tumekaa tunakuta tumefurahi. Kwa sababu ile neno ni kama asali, inaingia, inaondoa huzuni, inaondoa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na situpite katika huu mlango mwembamba. Ni kweli lazima tuachane na hii ya dunia. Si yote, sijasema ni yote, lakini kuna yale ya kuondokea. Kama ni rafiki atanifanya nisiingie, Mungu kuwa rafiki, nichagulie rafiki. Kama ni familia, Gideoni alifika mahali Mungu akanena naye akamwambia kwamba lazima ubomoe madhabahu za mababa. Ili usindane hiyo vita, ili tufike mahali tunaenda, lazima tuachane na madhabahu zingine. Kama rafiki anakuambia wacha, wewe kazi yako ni kanisa kanisa. Lazima tukubali na Bwana Yesu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie na ili sote tukutane Sayuni. Unajua ni furaha nzuri sana kuangalia nyuma yangu, ninaona mshirika huyu tulikuwa tunashiriki na yeye, na wewe unaangalia huyu alikuwa anaitwa Mama Ian. Si ni mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitakaa hapa sana kwa sababu ya masaa. Bwana Yesu awabariki, awatende mema na waongezee nguvu ya kushindana katika hii vita, na mbarikiwe. Amen.